Jumla ya mahujaji 110 wa taasisi ya Arafat Hajj and Umra ambao wamefanya safari yao kutoka visiwani Zanzibar na Dar es Salaam, wamefanya ziara katika maeneo matakatifu ya mji wa Madina, ikiwemo kusali katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, Raudha min Riyadh al-Janna. Pamoja nao ni kufanya ziara katika maeneo ya kihistoria ikiwemo Jabal Uhudi, Masjid Qiblatain, pamoja na kupita na kuangalia katika sehemu ya Saba Masajidi na kuhitimisha kusali sala tano katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali kabla ya safari, mahujaji walijitayarisha na kuondoka kuelekea katika msikiti unaitwa Masjidi Quba, kama ambavyo kiongozi wa msafara huu ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi hii, ndugu yetu Khalifa Al-Kindi, pamoja na shekhe wa taasisi hii Sheikh Hamisi ambaye yeye ni kadhi wa mahakama iliyokuweko pale Mwanakwerekwe mjini Zanzibar, waliwajuvya watu kwamba cha mwanzo kinachotakiwa kufanya ni kuswali katika Masjidi Quba ili kuweza kupata ujira uliotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujira wa umra.
Kisha akaja katika huu msikiti wa Quba.
Rudia tena, anza upya.
Man tatahara fi baitihi, atakayejitaharisha kutoka nyumbani kwake, thumma ata masjida Quba, kisha akaja akasali masjidi Quba rak'ataini, akasali rak'ataini, kana ya'dilu al-umra kamila. Mtume anasema thawabu zake zinafanana na thawabu za ibada ya umra. Utaona kwamba ibada fupi kabisa, tumetoka pale takriban nusu saa au saa moja, lakini malipo yake makubwa. Nini tunapata hili? Masahaba alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba wenzetu waliishi miaka mingi, miaka 40, 50, 60, lakini walitangulia nyuma kabla ya umati huu waliishi miaka 1000, miaka 900. Kwa hiyo watakuwa wanatushinda kiibada kwa vile wao wameishi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia matendo yetu mafupi yatakuwa na thawabu kubwa zaidi, na ndio maana ukija tu Masjidi Quba ni sawa sana umetoka kwako Madina ukafika Maka ukafanya tawafu ukafanya sa'i, alafu ukanyoa na kupunguza, kwa maana umepata thawabu za Jabal Rumat. Kuna masahaba 50 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka pale juu, akawaambia mkiona mmeshinda au tumeshindwa, basi msiteremke katika hilo jabali. Na masahaba walibakia pale, lakini walipoona kwamba kidogo kumeanza ushindi ule, basi wako baadhi ya masahaba walishuka na wanatuambia mashekhe ni kusherehekea, lakini Qur'ani imesema wazi, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kwa hiyo walikwenda kwa ajili ya kutafuta dunia na wengine wakaenda kwa ajili ya kutafuta akhira. Kwa hiyo wakapata mtihani wa kupigwa na Sayyidina Khalid bin Walid kabla ya kusilimu kwake, na akawaua wengi katika Waislamu. Kwa hiyo tunakwenda na sisi kuzuru, lakini katika eneo hili pana mlima unaitwa Jabal Uhud. Jabali hili ndio lile alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla ala aljanazati, atakayesalia jeneza, yani akasalia maiti kama tunavyosalia pale msikitini, basi falahu qirat, atapata qirat. Yani ukisalia tu basi zile thawabu utakazopata ukubwa wake na wingi wake kama mlima wa Uhud. Hii ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale wanaume wanokwenda misikitini alafu wakakaa nje, watu wanasalia, wao wakabakia kubakia nje ya msikiti, wajue kwamba wanakosa fadhila nyingi sana, kwa sababu qiratu moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha na ukubwa wa Jabal Uhud. Jabal Uhud ni jabali kubwa sana ambalo tutakwenda na tutaona katika mji wa Madina.
Nirejeshe maiki kwa Sheikh Juma ili kukupeni faida zaidi insha Allah.
Hawa ni mahujaji wa Arafat Hajj and Umra wakiwa katika kutekeleza ziara za kawaida katika mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi naitwa Juma Mmanga. Amani ya Rahmani, kudra zake Manani, ulinzi wa kahari zinawiri kwako mtazamaji. Mahujaji wote takribani afya zao ni njema, zenye furaha, na wote wanatamani sasa Ijumaa asubuhi kuanza safari ya kuelekea katika mji mtakatifu wa Maka, na mwanzo huko watafika wakitekeleza ibada ya Umra. Nitoe shukrani za kipekee kwa mahujaji ambao wameambatana na taasisi hii, nami ni wahakikishie Watanzania wenzangu kwamba mahujaji wote wa taasisi ya Arafat Hajj and Umra wako salama, wana afya na furaha, na tumeambatana na watu mbalimbali maarufu wa viongozi wa serikali na vyama vya siasa nyumbani, na tofauti zao ziko pembeni na uheshimiwa wao nao pia uko pembeni. Wote ni mahujaji kama mahujaji wengine, na wote wana afya njema licha ya uchovu wa ibada, kwa sababu mahujaji walipapia kuingia katika kutekeleza ibada zilizo za wajibu hapa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo tunavyojua na kufahamu ya kwamba msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayeswali swala moja pale au kilinganisha na yule ambaye ameswali kule nyumbani ni mara 1000 yuko juu aliyesali msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahujaji wote wana afya njema, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie nia zetu, na tuko tayari kutekeleza ibada ya hija chini ya usimamizi wa viongozi wetu naongozwa na mwenyekiti wa taasisi yetu ndugu yetu Khalifa Al-Kindi. Mkuu wa msafara huu ni mimi ndugu yenu naitwa Maalim Juma Mmanga. Tuna katibu wa taasisi ambaye katika mambo ya utekelezaji, na kiongozi wetu mkuu ni Sheikh Hamisi kama ambavyo nilivyowajuvia, na viongozi mbalimbali, madaktari bingwa pia tunao, kadhalika pia na watu maarufu na watu wa kawaida, viongozi wastaafu wa serikali, watendaji wa serikali, walimu, madaktari, wote tunao hapa, lakini wote katika kivuli cha mahujaji. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe nia zetu na atukubalie ibada zetu.